إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni nafsi yangu pamoja nanyi na kushikamana na taqwa. Tushikamane na amri za Allah Azza wa Jalla aliyotuamrisha Mola wetu, tuyafanye na tuyatekeleze. Na huko ndiko kuitwa mtu ni abid lillahi azza wa jalla, ndio ubudiyya, kwamba kila alilotuamrisha Mola wetu tulifanye, na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza na ametukanya tuyaache. Na ni hakika kuwa kila alichotuamrisha Mola wetu ndani kuna kheri yetu na masalih yetu ya duniani na kesho akhira. Na vile vile ni hakika kuwa kila alilotukataza Mola wetu basi ndani kuna madhara kwenye maisha yetu ya hapa na hata kesho. Kubaki katika kutii amri za Mwenyezi Mungu na kuacha yale Mwenyezi Mungu aliyoyakataza, hiyo ndio tafsiri ya takwa, na huko ndio kuwa mtu mwema, na wewe ndio utakayefaulu kwa kutengezewa mambo yako na Mwenyezi Mungu Azza wa Jal na kusamehewa madhambi yako, na bali wewe utakuwa ni miongoni mwa wale watakaofaulu yauma la yanfa'u malun wala banun. Baada ya wasia, ndugu zangu Waislamu wa taqwa, twenda moja kwa moja katika maudhui yetu ya khutba ya leo. Vipi tutasaidiana? Hii ndio khutba yetu ya leo. Waislamu, vipi tutaweza kusaidiana? Allah Azza wa Jal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanadamu wasaidiane. Yani kule Mwenyezi Mungu kuwaumba hawa wanadamu katika hii dunia ni wasaidiane. Mtu anaweza akajiuliza, shekhe, tumeumbwa sisi kufanya ibada, sisi hatuko kwenye yale malengo ya baina yetu sisi na Mola wetu. Kwa ujumla, malengo ya baina yetu sisi wanadamu na Allah katika hii dunia ni ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lakini huko sisi kusaidiana ni malengo baina yetu sisi wanadamu kwa wanadamu, na pia inaingia katika ibada, kwa sababu ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Hujurat, ya ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, enyi watu, tumewaumba nyote kutokana na mwanamume na mwanamke, kisha tukawajalia muwe ni watu mataifa tofauti na makabila mbalimbali, litaarafu. Hili neno litaarafu kwa haraka utaona ni kwa maana watu wajuane, lakini eshi faida watu kujuana?
La kujuana inatulazimu nini sisi, ama la kujuana la za nini? Hivi hata ndugu wa nyumbani, baba mmoja na mama mmoja, mkao mwajuana, itatosha kwa kujuana tu majina na kujuana kwamba huu ndiye mkubwa wetu na huu ni mdogo. Kukikosekana baina yenu taaruf, kujuana kiuhakika, kujuana hali zenu, kujuana na kusikitikiana, kujuana na kupeana na kusaidiana. Na hii ndio maana yake litaarafu. Neno al-urf limetolewa kwenye al-ma'ruf. Kwa hivyo inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, ili mupate kujuana. Tukiipa tafsiri ya upana zaidi, mujuane, musaidiane, mutazamane, mupeane, muokoane na wahakadha. Hii ndio maana yake khalisi, inna akramakum inda Allahi atqakum. Sasa ikiwa hii ndiyo sifa ya wanadamu wote na hata viumbe wote kwa ujumla, almakhluqat, viumbe vingine pia wanasaidiana, hata alhayawanat. Yani jinsi leo utakavyotuona sisi wanadamu tulivyo, watamani lau kama tungeweza kupata angalau sifa za wanyama. Wallahi leo hivi wanyama wasaidiana kuliko wanadamu. Mnyama utamuona yuamuokoa mnyama mwenzake, bal wanyama hawa saa ingine hawatoki kwenye jinsia moja. Weza kumuona mbwa amuokoa paka, paka amsaidia sungura, sungura amsaidia chura, yani watu kutoka jinsia tofauti. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ulimwengu wa leo kwamba ni ulimwengu wa media na kamerat, tumeweza kuletewa habari kama hizi kupitia short videos. Utastaajabu kuona namna ya wanyama wanavyohurumiana. Kwa hivyo hili la kusaidiana ikiwa laweza kupatikana kwa watu wasiokuwa na akili, kwa sisi wanadamu ni aula kwetu sisi kupatikana hili la kusaidiana. Sasa tuje kwamba sisi wanadamu ni Waislamu ambao tumetukuzwa na Allah Azza wa Jalla, na kwamba sisi Waislamu kwa mtazamo wa dini wenye imani moja, sisi twaitwa ni ndugu. Maana ya kuitwa sisi ni ndugu inatokana na yale ambayo yatapatikana baada ya kufahamu undugu wetu. Hapa kuna maneno lazima Waislamu waelewe. Mwenyezi Mungu anaposema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Aya hii ukirudi nyuma, Mwenyezi Mungu ashatanguliza kwamba nyinyi ni ndugu, hata kukatokea baina yenu tofauti, hata kukatokea baina yenu kuteta na kutukanana na hata kupigana. So, aya hii niliyoisoma, nenda katika Suratul Hujurat, rudi nyuma kidogo tu, utaona Mwenyezi Mungu asema wa in taifatani minal mu'minina madha ba'd minal mu'minina tasalahu minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi wa khalas la faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah fa in fa'at faaslihu bainahuma bil'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin innamal mu'minuna ikhwa. Kwamba undugu wetu huu umekuzwa, isiwe ni wepesi mtu kuukata undugu wa Kiislamu biatfahil asbab, kwamba huyu si ndugu yangu tena sababu tulipigana, sababu tuliuana, sababu tuliteta, sababu tulitukanana. Sikwambii wale wanaowakata ndugu zao sababu wametofautiana fi furu'il masail. Hadana Allah wa iyahum. Yani kuna watu wanaweza kukukata mpaka salamu asikube tu sababu ya kunutu katika salatu alfajri wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uislamu watuambia sisi hata mukapigana bado nyinyi ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa. Kisha innamal mu'minuna ikhwa haikomei hapo, fa aslihu baina akhawaykum, tengenezeni undugu wenu, Leteni islah, matengenezo hapa. Sio sharti kuwe wale watu wameharibika au wameteta. Tengenezeni undugu wenu, upalilieni huo undugu kwa kushikana na kusaidiana na kupeana na kunusuriana. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni ndugu, undugu wa imani. Na hii ndio maana ya alwala na albara, ni sisi kuwakata wote wale ambao hawakubaliani na imani yetu. Tukae nao kwa uzuri ikiwa hawatupigi vita, tukae nao kwa uadui ikiwa hawatupiga vita. Kwa hivyo leo yoyote yule, awe na kilemba kikubwa au kidogo, awe ni shekhe au ni walii, hawezi kutubadilishia sisi maadui akawafanya marafiki tukasema hawalla kwa kuwa nyinyi mlosema, na marafiki na ndugu zetu wakawafanya kuwa maadui tukakubali hilo. Labda waje waiondoshe Qur'an, lakini Qur'ani iko pale pale, innamal mu'minuna ikhwa. Ama kuhusu wale wengine, Mwenyezi Mungu atuambia wazi, enyi mlioamini msiwafanye Mayahudi na Manasara. Kina nani hao Mayahudi na Manasara? Wale wapigeni vita kuwa ni mawali wenu na ndugu zenu. Ndugu zangu, tukisema sisi ni ndugu, hata nyumbani Waswahili wasema undugu si kufanana, lakini undugu ni kufaana. Yani hata nyumbani mkisema sisi ni ndugu, itabidi kuangaliwe aina mustalzamatul ukhuwa indakum, nyinyi si ndugu? Ni yapi yanaodhihirisha na kuthibitisha undugu wenu? Undugu wenu ni undugu wa aina gani ikiwa kila mmoja yuamla mwenzake? Undugu wenu ni undugu wa aina gani kila mmoja wenu yuwafurahi kwa huzuni ya mwenzake? Undugu wenu ni undugu wa aina gani kila mmoja wenu amhusudu mwenzake? Sasa tutoke katika hajimu ya nyumba, twende katika nyumba kuu ya umma wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu aliposema innamal mu'minuna ikhwa, haitoshi kwamba sisi ni ndugu, lazima tuangalie ni yapi yenye kuthibitisha undugu wetu. Tusaidiane, tunusuriane, tupeane, kwa uchache tuombeane mazuri. Na kinyume chake itakuwa sisi si ndugu, wala itakuwa haina maana ya sisi kuwa ndugu. Lakini kuwa ni ndugu sisi, mfano mzuri ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasad idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu saira aljasadi bisahri walhumma. Mtume sallallahu alaihi wasallam atupigia mfano nzuri, mfano wa waumini katika kupendana kwao na kusikitikiana na kuhurumiana. Mfano wao ni kama mwili mmoja, kiungo kimoja kikidai maumivu, mwili wote unakesha na homa. Na huu ni mfano mzuri kabisa. Huwezi ukawa na jipu la mguu kisha usiku ukapata usingizi ukalala. Hivi ndivyo Waislamu tunavyotakiwa kuthibitisha ule undugu wetu, innamal mu'minuna ikhwa. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tuseme kwamba mustalzamat ya ukhuwa ni watu kusaidiana? Tusaidiane kwenye yapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an atueleza, wataawanu 'alal birri wattaqwa, saidianeni katika mema na kumcha Mungu, na yale yote yatawaleta karibu na Mungu, saidieni kwenye hayo, saidianeni kwenye hayo, sawe yawe ni mambo maslahi yake ni ya dunia au yawe maslahi yake ni ya akhera. Almuhim, tusaidiane katika daira ya kheri. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, kwenye dhambi na uadui tusisaidiane, hata ikiwa dhalim ni mtu mwenye sura zetu, lakini ikiwa amefanya dhalim, amewafanya ndugu zake kuwa ni maadui, akashirikiana na maadui, hatutojali watoka ardhi gani, wamevaa nguo gani, wamebeba elimu gani, tutabaki kuwatenga wao, tuwachanganye na hao maadui, na ndugu zetu watabaki ni wale wale wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wataawanu ala albirri wattaqwa Wala taawanu ala alithmi waludwan. Kwa nini tuzungumzie mada hii ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu leo ulimwengu tunaoishi, twaishi kwenye mashakil mengi, twaishi kwenye matatizo, na kila mmoja yuwahisi ana matatizo kivyake. Lakini wewe leo kwenye simu yako, chombo ambacho kimetulazimu kwenye maisha yetu mchana usiku, ukifungua katika social media zote, wewe utapata ni matatizo. Huyu ana shida, huyu ni mgonjwa ameshindwa kulipa bili ya hospitali, huyu ni mwanafunzi ameacha masomo sababu ameshindwa kulipa fee, huyu ni kijana ataka kwenda kusafiri kutafuta riziki ameshindwa kupata pesa za kumpeleka kule kusafiri, huyu hapa mwingine adaiwa madeni mpaka ametolewa nje ya nyumba, amefungiwa na nyumba hasa. Na yale tunayoyajua ni kidogo kuliko yale ambayo hatuyajui. Watu wengi wamemeza yao. Masikini wengi katika umma wetu ni wale masikini walioelezwa na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an, yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Ukiwaona utadhani ni matajiri, sababu wamejizuia, hawaombi. Sasa yale mnaoyaona katika social media, mujue kwamba kuna wengi na wengi na wengi wana mashakili, lakini wajamlilia Mola wao na hawasemi kitu. Ufukara umezidi, wenye kutoa wamekuwa ni wachache, na hao wachache naweza kusema wengi wao hawatoi, na watoao hawatoi panapostahiki kutolewa. Haya yote ni mashakili leo yametukabili. Usubuhi mpaka jioni, sijui utapokea meseji ngapi za mtu akwambia sijakula na wanangu. Sio masala sijalipa nyumba au sijajenga nyumba, sijakula. Watu wote leo hubangaiza kutafuta kula. Ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni khasif. Kila nchi wanadamu wanaoishi, Allah Azza wa Jal amewamiminia neema miza, yani neema kivyake. Huwezi ukasema nchi ya Kenya ni nchi maskini, lakini ufukara na maendeleo ya nchi ni namna ya ile nchi inavyoendeshwa, ni ile system ya nchi inavyoendeshwa. Unaweza kupata nchi masha Allah wana tharwa kubwa, lakini ndio nchi fukara. Na waweza kuipata nchi asili yake ni nchi fakir, kwa sababu haimiliki chochote, lakini imekuwa na maendeleo. Sababu ni moja tu, ni ile mipangilio na tofauti iliyo katika nchi mbili zile. Sasa watu wanapokufuru zile neema, ndipo pale watu wataanza kusikia kushtaki njaa na mengine yote. Kwa sababu gani? Sababu wamekufuru neema za Allah Azza wa Jalla. Kukufuru neema ni nini? Mmoja katika sampuli ya kukufuru neema ni aliyepewa akawa hatoi. Hiyo ni kufuru, na yeye hazimfai. Maana hata ukawa na nyingi, ukikaa kwenye meza ya chakula, saizi ya chakula saizi ya tumbo lako. Si kwamba una pesa nyingi utakuwa meza nzima, ni uroho tu na ubakhili. Lakini waweza ukala wewe na wenzako wakala. Tukirudi kwenye Uislamu wetu, twamuona mtume wetu Muhammad kwa jinsi alivyotufunza sisi undugu wetu na namna ya kusaidiana kwetu ni kama nyumba moja. Mpaka mtume asisitiza asema atakuwa hana imani kwa atakayeweza kushiba jirani yake ana njaa. Hebu ichukue hii hadithi moja peke yake uilete kwenye ulimwengu wa leo. Nyumba yako, geti lako, mbwa wako, yani waishi kivyako wewe, utapata habari lini kwamba jirani yako kapika au hapiki? Hata akiandika sufuria maharagwe, huo moshi na harufu ya maharagwe utaisikia wapi? Na nyumba yote ni vioo. Wasiofahamu wataniambia, Sheikh, sasa haramisha watu wasio na majumba makubwa. La, lakini mwenye kutaka kuishi na hamu ya ndugu zake atajua jirani yake kama iwala au hali. Sababu kuna wengine wenye imani zao hawangoji kuombwa, Na hawa ndio wenye kumshukuru Mungu kwa neema waliopewa. Ikiwa wewe, na mimi nakwambia chukua hii ni kaida, ikiwa wewe Mungu amekupa, kutoa kwako wasubiriwa kuomba, wewe mbakhili, wala huna imani wewe. Lakini wenye kumshukuru Mungu hawasubiri wajiwe milangoni, wao huwatafuta wanyonge. Na kiongozi bora si yule wa kusubiri watu waje wambishie milango. Kiongozi bora ni yule watu wakiwa majumbani mwao hutoka yeye akafuata watu kujua shida zao na hali zao. Sasa ukimuona mtu kiongozi yeye kusaidia kwake mpaka afuatwe, huyo si kiongozi, huyo si kiongozi. Sikwambii wale waliochaguliwa. Je, wale waliofuata uongozi? Maana ulipokuwa wautaka ulinijua kwangu, ulikuja mpaka ukabisha, ukaniletea na sufuria ya chakula na debe la samli na bandari la unga na leso mke wangu akavaa, kwa sababu ulikuwa hapo una haja yako waitaka. Lakini baada ya kuwa ushakalia kile kitu ulichokipata wewe, wasubiri sasa waje wakubishie. Wewe si kiongozi, wewe umefeli kwenye uongozi wako na una majukumu makubwa mbele ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapozungumza Uislamu kwenye kusaidiana, ni lazima tutafute suluhisho sisi kama wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aya za mwanzo mwanzo atuhimiza sisi sote tuangaliane na tusaidiane. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Nyinyi mwataka kumjua anayekanusha siku ya malipo? Basi ni yule anayesukuma mayatima, hana habari nao. Kisha akasema wala yahudh. Angalia hii aya tukiizingatia kwa undani, Mungu hakusema hapa wala hawalishi maskini, wala yahudh, hahimizi kamwe, hana hamu yeye. Kuna watu hawana pesa lakini wana hamu, wamebeba hamu ya watu, wamebeba hamu ya majirani, wamebeba hamu ya wanyonge. Atafanya kila njia kwa ulimi wake, kwa kalamu yake, kwa kamera yake, almuhimu na wale wanyonge wapate. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia sisi, mkitaka kuwajua wanaokanusha siku ya mwisho ni wale watu ambao hawana habari kamwe na maskini, wala hawasaidii mayatima, bali wanawasukuma. Ndugu zangu Waislamu, ili tusaidiane, na ndio maana nikazungumza mada hii, ni lazima tubadilishe mawazo. Mtume wetu Muhammad alipofika Madina, mmoja katika yale mambo aliyoyafanya mwanzo kabisa, first priority wanasema, ya mwanzo kabisa, alijenga msikiti kwanza, liyubada fihi Allah azza wa jalla, ili Mungu aabudiwe. Jambo la pili, alileta undugu. Na wengi hapa wanaona huu undugu ulioletwa na Mtume Madina ni ule undugu unaomaanishwa na kwenye Qur'an Mungu anaposema innamal mu'minuna ikhwa. Undugu ule masahaba hawasubiri mtume aje awaite. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Huu ni undugu wa wanadamu Waislamu wote, ni undugu wa Waislamu wote kokote pale walipo. Lakini undugu aliyoufanya mtume Madina ni undugu khas. Haikutoshea kwamba wao ndugu Waislamu, hapana. Aliwaita hasa, wewe kutoka wapi? Wewe ni wa Madina, wewe wa Makka njoo muhajir, wewe ni wa Madina ansar njoo, wewe kuanzia leo huyu ndugu yako. Kwa malengo yapi? Saidianeni. Na ukisoma ile saira vizuri utapata haikubaki tu kuambiwa ndugu kisha wakakaa basi, wewe mimi ndugu yako, wewe ndugu yangu, basi hivyo hivyo. Hapana. Yani mtu akishakwambia huyu ndugu yake, yule maansara ambaye yeye Madina ni kwake, alimuita yule ndugu yake, alikuwa akimwambia haya, niambie wewe wataka nini? Nusu ya mali yangu shika, fikra nitakupa, nyumba hii ishi. Ilifikia maajabu ya ulimwengu. Yani mtu ana wake wanne, amwambia mwenzake, sikiliza, nina wanne, chagua utakayependezwa naye ni muache akae eda, kisha wewe umuoe. Hii kwetu sisi ni ndoto, wala usifikirie sana, kichwa kitakuuma na pengine na dawa ukose. Usifikirie hayo wewe.
Kama utaweza kumkinaisha huu mkeo tu, mkeo umkinaisha upate mke huu wa pili, shukuru Mungu. Lakini usifikirie kwamba utapata ndugu yako akupendaye sana kwamba njoo nikusaidie nikupe mke. Hatuna haja ya kupewa na hao sisi. Mungu atupe wake wenye subra, atupe wao ruhusa tu basi. Ndugu zangu Waislamu, tusitoke kwenye maudhui yetu. Sisi leo ni ndugu, nataka tubadilishe mawazo, lakini ngojeni kidogo nikae kisha nitasimama tena nimalizie khutba yetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, siku zote ukiwa fikra zako ni zile zile, huwezi ukaleta mabadiliko. Nataka tu kuwauliza nyinyi mliozaliwa hapa Mombasa miaka 30 iliyopita, umeona tofauti gani wewe? Kuna nchi ambazo zikisawazishwa na Kenya, au labda Kenya ilikuwa na nafasi ya juu, Malaysia, Uturuki, sijui Singapore. Hizi ni nchi ukisikia wale wana historia wakuambia zilikuwa ni nchi ziko nyuma sana, lakini walivyokaa wakafikiria wakabadilisha zile system na uongozi, ni nchi leo zahesabiwa ni katika zile top, ziko juu kabisa kimaendeleo. Lakini mimi nakuuliza wewe uliozaliwa hapa Kenya au Mombasa yenu hii miaka 30, niambie umeona tofauti gani? Libuli si lile lile na mapembe ni yale yale na barabara zile zile, kila mwaka kutoboke, mvua ikinyesha tunaona barabara za kila mwaka. Sababu anayekuja kutengeza barabara mchanga asilimia 30, simiti asilimia 30, mchanga asilimia 70. Sababu gani? Hatutaki kufikiria, hatutaki kubadilisha. Hata tukizungumzia uongozi, tusilaumu viongozi, tusilaumu viongozi. Hawawi viongozi ila ni sisi twawafanya wawe viongozi. Sisi tukiamua no, hatutaki, hawawi viongozi. Sasa wamlaumu nini? Na uliopewa leso ni wewe, ukamvesha mkeo na dewe la samli, ukaona yeye alhamdulillah, na huku acheka na bahasha shilingi 5,000. Kufa. Ramba mchanga tu Sheikh, kunywa kikombe cha maji ya moto, na tutabaki kuendelea hivyo mpaka kufa. Hakuna kulaumiwa viongozi, watu wabadilishe system. Sasa mimi siko kwenye janibi ya kisiasa peke yake, mimi nazungumzia huku watu tu, tutafuteni njia ya kutafuta riziki. Jamani, kila leo shekhe hapa watu watasimama, fulani achangiwa mchango, fulani mgonjwa ataka pesa. Mpaka lini jamani? Hatuwezi kukaa kutafuta mbinu za kujikomboa sisi. Mbona kuna watu wameamua family tu na wakaweza kuyafanya mambo, sina haja kuwataja kila saa. Family fulani tu, au naweza kusema jalia, au naweza kusema ukoo au mlango fulani, watu wameyafanya haya na wameweza kufaulu. Twashindwa sisi kuwa na mipangilio kama hiyo? Ni kwa sababu hatufikirii. Wewe ukipanda maharagwe kila siku utavuna maharagwe, huwezi ukavuna mchele. Lakini watu wakifikiria, wakibadilisha mawazo, mabadiliko yatapatikaniwa. Kwa hisani zenu msijenge tena misikiti. Hii ni mfano mmoja mimi nawapa. Tayari ndani ya msikiti kuna watu hapo wafikiria, tunataka kujenga msikiti, mimi nina pesa za mzee wangu, wewe, mimi nafikiria bana tushirikiane tuje. Hatutaki misikiti Mombasa, tunataka wenye kuswali. Kwa nini hiyo pesa ya msikiti msijenge supermarket moja mkaifanya ni wakf, pesa zake wakaangaliwa wajane na maskini na maimamu wa madrasa na walimu wa msikiti? Misikiti 100 watakuja watu wataongeza msikiti 110. Tena tunajifaharisha tuna misikiti 500 Mombasa. Basi faida. Ndio nikawaambia kuna na wanaotoa lakini hawajui kutoa kwao wazitoe wapi. Watoa mahali hapastahili. Toeni penye haja. Watu wakiwa wana njaa walisheni, huko ndio kutoa. Watu wakiwa hawana msikiti wajengeeni. Watu wakiwa hawana taaluma wajengieni vyuo, mulete na walimu. Tutafuteni sisi haja yetu nini? Hatuna haja ya kupata hospitali moja angalau ikapumzisha roho za maskini na mafukara. Hata Coast General siku hizi walipa. Wallahi, kuna mwanamke ameniambia hata yale mambo yaliyofanywa kuwa ni rahisi huyapati mpaka yule anayesimamia umuhonge. Kama x-ray shilingi 800, basi na 1000 umpe yule bwana pale kwanza. Ufisadi wa hali ya juu. Hivi Waislamu, Milioni 15 20, hatuwezi kujenga hospitali yetu moja. Angalau mgonjwa akija alipe asilimia 20, asilimia 80 hospitali msaidie. Wengine mtaniambia Mewa ipo. Ndiyo, Mewa ipo, ni moja. Mewa kwenye jamii ya Waislamu wa Mombasa imetosha, licha ya kuwa kuna malipo, hata ingekuwa mbure. Haya maneno si maneno kuzungumza kwenye khutba moja na yakaisha, lakini Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusikiliza na kufahamu. Nina imani kama mmenisikiliza vizuri, mengine mtajaza nyinyi, mshajua meseji yangu mimi yenda wapi. Meseji yangu tujisaidie wenyewe. Mshaona wazi kwamba hakuna njia isipokuwa ni sisi wenyewe tujisaidie. Basi tuanzeje? Anzeni. Usiniulize mimi tuanzeje. Amezungumza hapa akashuka kwenye mimbar kisha hakutueleza namna kufanya. Wengine huwa wanao mdomo huo. Shekhe, mimi nimezungumza, wewe keti fikiria namna ya kufanya, na ukiniita siwezi kuacha kuja, nitakuja. Tuna matatizo mengi. Sisi tumeanzisha AQ with Youth, ni haraka ndogo tu ya kusaidia angalau vijana. Asilimia 90 hamna kusapotiwa, twapondwa mpaka twaitwa wezi. Hii ndiyo shida ngine ya watu wa Mombasa. Wewe fanya, mwache Mungu akulipe, lakini usitaraji watu wetu watakuja kukuambia angalau shukran, hata kama huitaki. Mimi sina haja na shukurani, mimi nataka radhi za Allah, lakini kama huwezi ukanijenga na kuniombea Mungu, usinivunje moyo. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم واشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارفع عنا الوباء والبلاء برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا،